Samba huko Brazili inatajwa kama aina fulani ya mchezo wa kandanda wa kiwango kisichomithilika. Lakini huku kanda ya Ziwa, Wasukuma wanaitaja samba kwa namna tofauti kabisa.
Yaani samba ni dawa fulani ya kumfanya mtu labda achanjwe, aoge, sijui apate, sijui kuolewa.
Ukipakwa hiyo dawa usitumie mboga inayoitwa mlenda.
Na akichanjwa kweli inasaidia, akichanjwa anaolewa.
Zengo Masese ni mmoja wa waganga wa jadi.
Wanawake tunawaogesha wakichelewa tu kuolewa.
Watumiaji wakubwa wa samba ni wasichana wenye kati ya umri wa miaka 15 hadi 18 wanaodaiwa kushinikizwa na wazazi wao.
Endapo utakuwa nyumbani au ukisoma ukamaliza shule ukakaa nyumbani zaidi hata wazazi kwa miezi miwili hujapata mchumba wa kukuchumbia, hata mtu wa kukuoa akakutoa hapo kwenu, wanakupeleka kwa mganga, unaenda kuchanjwa chale hiyo, unaenda kupakwa dawa inayoitwa samba ili kiwe kivutio kwa wanaume au kwa watu wengine, ili uje uolewe haraka wapate mali hapo nyumbani.
Mila hii inatazamwa kama ukandamizaji wa haki, hususan kwa watoto wa kike.
Kwa sababu hizi samba wanapokuwa wanachanjwa watoto wadogo, aidha kwa mfano mtoto amemaliza darasa la saba, bado hajaona kwamba amefaulu au hajafaulu. Wazazi wakitumia hizo vitu, manake kunasababisha kuwepo na ndoa za utotoni. Kwa hiyo tunakokwenda unakuta jamii inakuwa mtoto anazaa mtoto mwenzake.
Hii samba inasababisha wanaume kuoa wanawake zaidi ya mmoja, kuongeza umasikini.
Kampeni za kuipinga samba zimeanza kwa kushirikisha sungusungu. Mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini, Yasin Ali, akiwa mstari wa mbele.
Vitendo hivi vya kupaka watoto madawa maarufu kama samba inahitajika jitihada za haraka sana ili tuweze kutokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni na kufikia malengo ya taifa ya kutokomeza ukatili.
Inaelezwa kuwa katika kata moja ya Uchunga katika halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga, wanafunzi zaidi ya 20 waliochanjwa samba walikatisha masomo baada ya kupata ujauzito, tena kabla ya kuingia kwenye ndoa. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.